Hivi sasa nampisha mwenzangu BMJ Muridhi kutueleza habari zaidi kutoka kote ulimwenguni.
Waethiopia wanasherehekea hii leo sikukuu ya Meskel, ikiwa ni sherehe ya kwanza kubwa kwenye kalenda ya kidini ya mwaka mpya nchini humo. Kufuatana na mila za kanisa la Kiorthodox la Ethiopia, sikukuu hii ya kitaifa ni kuadhimisha kugunduliwa kwa msalaba ambao Yesu Kristo alisulubiwa. Maelfu ya waumini walisherehekea mkesha wa sherehe hizo hapo jana Septemba 26, siku inayofahamika kama Demera, kwa kukusanyika kwenye uwanja wa Meskel katikati ya mji mkuu wa Addis Ababa, wakiwa wamevalia nguo za kitamaduni za rangi za kuvutia. Wanafunzi zaidi wa Nigeria waliotekwa nyara kaskazini mwa taifa hilo wameachiliwa baada ya fidia kutolewa. Kufuatana na chama cha Wakristo katika jimbo la Kaduna, wanafunzi 10 waliachiliwa huru hiyo jana na 11 ndio waliobaki. Mkuu wa chama hicho Joseph Hayab anasema kwamba wanaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba wanaachiliwa huru wanafunzi waliobaki. Hiki ni kikundi cha nne cha wanafunzi walioachiliwa huru na watekaji nyara na kufikisha idadi ya wanafunzi waliookolewa kufikia 110. Karibu wanafunzi 121 wa shule ya sekondari ya Bethel walitekwa nyara tarehe 5 mwezi Julai katika jimbo la Kaduna, na hivi sasa ni watekaji nyara watatu waliokamatwa wiki iliyopita. Mpango wa kuwalipisha kodi wabunifu wa mambo kwenye mitandao ya kijamii wa Misri umezusha mgawanyiko wa hisia nchini humo. Mamlaka ya kutoza kodi ya Misri inawataka wale wanaobuni mambo kwenye YouTube na mablog mengine kujiandikisha na kutangaza mapato yao ya mwaka. Serikali inawalenga wale wanaopata hadi dola 32,000 kwa mwaka. Baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiunga mkono kodi mpya, huku wengine wakipinga, wakidai kuwepo kwa gharama kubwa kwenye mitandao. Mmoja wa wanaounga mkono ameandika kwenye ukurasa wa Twitter kwamba ikiwa muuza mboga maskini analipishwa kodi, kwa nini hao wa mtandao wasifanye hivyo hivyo? Na wanaopinga wanasema ikiwa serikali inataka kutoza watu kodi, basi angalau ihakikishe kuna huduma nzuri za mitandao na kuondoa malipo ya juu. Na maelfu ya wakulima wa India wamezuia usafiri kwenye barabara muhimu na reli nje ya mji mkuu wa New Delhi hii leo, wakiadhimisha mwaka mmoja wa maandamano dhidi ya sheria za kilimo zinazoungwa mkono na serikali ambazo wanasema zina athari kwa maisha yao. Wakulima wameanzisha tena malalamiko yao wakitoa wito wa kufanyika mgomo wa kitaifa siku ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuidhinishwa kwa sheria hizo. Maandamano na malalamiko hayo yamekuwa mojawapo ya changamoto kubwa kwa Waziri Mkuu Narendra Modi aliyepata ushindi mkubwa alipogombania muhula wake wa pili mwaka 2019. Serikali imetetea sheria hizo ikisema ni muhimu ili kugeuza kilimo kuwa ni cha kisasa na kwamba sheria zitaimarisha uzalishaji kupitia uwekezaji wa kibinafsi. Lakini wakulima wanasema kwamba sheria mpya itavuruga kabisa mapato yao kwa kuondolewa kiwango cha bei na kuwalazimisha kuuza mazao yao kwa makampuni makubwa kwa bei ya chini zaidi.